Hello, hello my beautiful people. My name is Simba from City aka Bin Laden Sharpshooter. Kama kawaida nilivyowaambia kwamba nitakuwa nazidi kuwapa vipaji tofauti tofauti ama kusaka vipaji vile ambavyo mlikuwa hamfahamu na muweze kuvipata. Kwa muda huu wa leo niko pamoja na kijana mmoja ni machachari sana. Nimesikiliza sound yake nasikia iko vizuri sana, nikaamua moja kwa moja nimlete brother Salama.
Salama mwisho.
Nilikuwa napenda kwa muda huu watu ambao wanatazama kwa muda huu waweze kufahamu wewe ni nani.
Kwa majina ni Daujom IPK au Daujom IPK. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah. Yeah. Tangu lini ambao ulianza kuona kwamba una kipaji cha kuimba?
Niliona kwamba ina kipaji cha kuimba wakati nilipojiunga na kwaya, alafu nimepata wito tu kutoka kwa Mungu na nikahisi ndani yangu nina kitu ambacho ninaweza nikakitumia ili kuendelesha Injili.
Ukitizama wewe hapo pamoja na wengine waimbaji wanaoimba nyimbo za gospel, unahisi changamoto gani ambazo mnazopenda kukumbana nazo?
Changamoto dunia tunayoishi kwa sasa ni dunia ambayo inaona kama kufanya gospel wala kuimba gospel wala kijana kutoa maisha yake na kufata maisha ya gospel ni kama changamoto fulani, kwa sababu unajikuta kwamba unakuwa mtu ambaye uko chini ya conditions nyingi ambazo hazikupatii ruksa ya kuwasiliana na watu wengine, hazikupatii ruksa ya kuishi kama wengine, yani kivyo unajikuta wewe una mikataba yako, yani una maisha yako ya tofauti na wengine. Hizo ndio changamoto.
Basi moja kwa moja, kitu gani hasa kilichokushawishi mpaka ukawa mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Kitu kilichonishawishi, nilihisi tu kwamba ndani mwangu mimi nimeumbwa na Mungu, nina kipaji na nikaona kipaji changu napaswa kitumia kwa sababu tumeumbwa hapa ili tumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Sasa ilibidi sasa na mimi nitumie kile ambacho Mungu amenipatia ili kumtumikia yeye mwenyewe aliyonipatia.
Yeah, moja kwa moja, lakini kabla hatujaenda kufunga kipindi niko na brother wangu, jina lake ni ngumu sana, ni zito sana. Nikapenda moja kwa moja Nani?
Dawil Jom. Yeah, Dawil Jom.
Nani?
Dawil Jom.
Dawil John, Kiingereza hicho Kitaliano hicho?
Hapana, ni maunganiko ya majina tu, majina kadhaa alafu niunganisha.
Oh. Okay, vizuri sana. Lakini kabla hujamalizia unaweza kutime comment, kuandika comment yako hapo ulivyosikia kwa jamaa. Ngoja nimpe freestyle kidogo aweze kugusa. Tuweze kumsikia sauti yake inaendaje. Tuimbie kidogo kama sekunde 2 tu tusikie unaimbaje kipaji chako hasa.
Okay. Yani na freestyle hapa.
Ya freestyle.
Okay.
Inataka vocal. Ijwi ryawe cyane cyane ndio nshaka.
Hey, kukosa sio case, kudharauliwa fresh, na imani baba yangu utani bless, niondoe stress na mgumu kama jeshi, ninapokosa baba nitazame your face, azipe macho yangu nisizioni dharau.
Yeah.
Yeah. Thank you.
Yeah. Mwanzo ili uone kwamba unaweza kuimba nyimbo za Injili, maana kuna waimbaji wanaoimba nyimbo za dunia, kuna wengine mnaoimba nyimbo za gospel, lakini wanasema kwamba waimbaji wa gospel hapa, yani wa gospel kabisa hamjaokoka, ni propaganda tu, ni nyinyi ni wasanii kama wasanii wengine. Why kwa mtu ambaye anayesikiliza hayo, kuna utofauti gani kati ya mwimbaji wa nyimbo za gospel na mwimbaji wa nyimbo za dunia za profane?
Tofauti? Kivyangu naweza si tofauti ni kubwa, ni kubwa sana. Sema kitu kimoja ambacho kinatufanya sisi tuonekane hivyo ni kwa sababu umri ambao tuko nao kwa sasa, vijana.
Yeah.
Yaani kijana ambaye anajitoa kumtumikia Mungu ni kijana ambaye aminiki kabisa.
Inakuwa ngumu kumwamini, au ni tabia, au wanatazama tabia mnavyovifanya wanaona eh?
Yaani ni ngumu kumwamini. Yeah. Ndio, kuna watu ambao wamechafua keri ya watu wengine ya kwa kutaka kutokutii yale ambao maagizo ambayo Mungu amewapatia na kutaka kujifananisha na dunia. So hiyo kitu imetoa kabisa imani ya watu wengi. Watu wengi wanafikiri kwamba huyu mtu anafanya gospel, tunajua tu anaimba kwa kujifurahisha, lakini tunajua ndani mwake hakuna muonekano wake kwanza.
Yeah. Hakuna
Ya watu wanajaji kupitia muonekano wake, watu wanajaji kupitia vitu vingine tofauti ambavyo akimuona huyu wanataka kumfanyia yani wamtofautishe na msanii mwingine anaimba hizi za dunia hizi, wanaona tu kama wanafanana.
nyimbo za dunia hizi.
Hapo itakuwa vigumu sana watu kuelewa, watu kumwamini kama ni ya anaimba gospel.
Ya, nashukuru sana. Ngoja nikushukuru kwa muda wako ambao umetupatia. Nashukuru behind the camera, sema i cameraman ambao anakuletea ma image nzuri sana. Basi nakupongeza kwa juhudi zako na kazi zako unazozifanya kwa ufanisi zaidi. Basi nakutakia mafanikio mema.
Asante sana.